Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Vakil, ni facilitator kutoka Future ni Leo Gulio, na kipekee kabisa hii place yetu ya leo inaenda kuzungumzia Future ni Leo Gulio msimu wetu wa 4, pamoja tukishirikiana na Serengeti Premium Lager, bia bora kabisa ambayo tunashirikiana nao kufanikisha Future ni Leo Gulio kwa msimu wetu wa 4. So kipekee napenda nieleze walau kwa uchache nini dhima adha ya Future ni Leo Gulio. Kwa nini tunafanya Future ni Leo Gulio? Hii bana ni platform ambayo inaenda kuwakutanisha wajasiriamali wale wadogo kabisa, wale wakati na wakubwa. Tunawapa platform ambayo tutakutana pamoja, tutawaleta wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, zeni wanafanya showcase ya biashara zao sehemu moja ambayo itafanyika hapa msimu huu wa 4, itafanyika The Climax hapa Rock City Mall. Then hao wafanyabiashara wanafanya zile showcase ya bidhaa zao zote ambao watauza na kuonesha na address zao wanakopatikana. Kwa hivyo ni joint ambayo tunaitengeneza kwa siku tatu, kwa maana itafanyika tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, yani kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hivyo tunatoa fursa kwa wafanyabiashara wote wa kanda ya Ziwa na hata nje ya kanda ya Ziwa pia kujoin na sisi kuweza kuleta bidhaa zao hapa na kuwakutanisha na wadau ambao mara nyingi sisi vijana na hao wafanyabiashara hizi siku za Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi huwa wanatoka maeneo tofauti tofauti kwenda kwa ajili ya burudani na nini. Sasa sisi tunatengeneza ili bata la siku tatu kwa kuwaletea bidhaa. Kwa wakati wewe unapiga zako mambo mengine ya kuburudika, lakini una goli lako la bidhaa zako, unaingiza pesa kama kijana, lakini wakati huo mnazidi kubadilishana pia mawazo. Tunawatengenezea fursa ya kuwakutanisha na watu ambao ni potential kwenye jamii yao. Kwa mfano kama hii Future ni Leo Gulio, tuna bahati ya kukutana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ambaye amechaguliwa na vijana, ambaye atakuwa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo uwepo wake yeye hapa itakuwa pia ni fursa kwa wafanyabiashara, kwa sababu kuna maongezi, unajua zile hangout ambazo mnakutana nazo vijana tu, lakini mnakutana kwenye biashara. Kwa hivyo ni platform pendwa na tunatamani hii platform ifike mbali, na tumefanya kwa misimu minne, yani huu ni msimu wa 4 ambao tunaenda kufanya hii tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hivyo tunatoa rai kwa wananchi, vijana na hata kama ni wazazi wana vijana wao wanataka kuwa empower kwenye business, waweze kuwafanyia hiyo kitu na waweze kupata banda kwa ajili ya kuweza kudisplay biashara zao, then wakaweza kuexpand biashara zao. Kwa mfano tuna mifano kabisa halisi ya wafanyabiashara ambao yani wakati tunaanza tulikuwa tunawaambia bana, mfanye hiki kitu, leteni banda, fanya pata banda, showcase biashara yako, then utaona impact. Na sasa hivi kuna impact kubwa sana. Kwa hiyo wakati serikali pia inapambana kuwa empower vijana, sisi kama vijana ambao tumepata fursa ya kukutana, tuna exposure baadhi ya mambo, tunawaletea pia hiyo fursa ya wao kuweza kujoin, na tunajikuta tumewaempower vijana wengine kupitia mawazo yetu. Mfano Boaz ana mifano mizuri kabisa ya wafanyabiashara ambao tumewaempower sisi kwa hii platform, sasa hivi wanamiliki biashara kubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na mkaribisha mwenzangu Boaz kuweza kuwapa walau kwa brief kidogo tu kuhusiana na zile chance ambazo tuliwapa na wao vijana wamefanya mazuri sasa hizi.
Kabla hujamkaribisha, kwa nini mmeamua kuwakutanisha vijana wajasiriamali na sio vijana wanaofanya shughuli nyingine?
Kwa sababu tunaamini kwamba vijana wajasiriamali asilimia kubwa wameepukana hii formal education, yani kwamba hii ya kwamba nitamaliza zangu form 4, nitaenda form 6, nitaenda chuo. Asilimia kubwa ni hao ambao wamemaliza level za kawaida wakajiempower. Sasa hawa wanahitaji nguvu kubwa sana ya platform kama hizi za kwetu. Kwamba mimi hapa nipo kama Vakil, nina platform ambayo naweza nikawakutanisha watu. Kwa hiyo lazima niwalenge hawa. Hawa ambao wamemaliza chuo pia tumewalenga, ndio wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo ukisema kwa nini tunamtafuta huyu mfanyabiashara ambaye yupo wa level ya chini, ni kwa sababu ukimuuliza una mtaji wa shingapi, ni wa chini sana. Sasa kama mtaji ni wa chini na anahitaji masoko, ukimpeleka media kufanya matangazo ya biashara yake inamkosi hata mtaji ambao ameanza nao. Ila mimi akija kwangu nitampa platform, bana, hii hapa Instagram page yangu. Lakini kama hivi nyie nimewaita wanahabari, nimegharamika kila kitu kuwaiteni nyie, labda tutasimama na nyie. Kwa hii kwake inampush Kwa hiyo mimi naenda kumsaidia huyu kijana. Kwa wakati serikali na nini wanapambana huyu kijana kumuempower, mimi nasimama naye, lakini wale wengine watakutana juu, wale ambao tayari washatengeneza ile platform kubwa na biashara imeenda. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Na kwa upande labda wa ushiriki, yani ikoje? Kuna kiingilio?
Ya, kiingilio tumeangalia usawa wa maisha, wakati maisha na uchumi wa dunia pia unayumba. Kumbuka hata sisi tupo kwenye hiyo dunia, kwa hiyo tunaendelea mule mule. Kwa kulingana na hali ya kiuchumi na platform yetu ni kubwa. Kipekee tumeifanya hapa, tumeifanya Dar es Salaam, tumeifanya Dodoma. Kwa hiyo hawa wananchi wa kawaida kabisa kwa siku tatu shilingi 50,000 ndio kiwango ambacho tumewaangalia kama interest. Umeshanielewa? Na kwa kampuni ni 150,000 peke yake. Lakini wanachokuja kukutana nacho hapa ni experience kubwa wanao ambao walishiriki kwenye zile zingine. Kwa hiyo ni kiwango ambacho ni cha kawaida sana kulingana na ile package ambayo wanakutana nayo hapa.